Napongeza sana jeshi la polisi kwa kumweka mtu mmoja mkubwa kwenye jeshi lile. Mmoja wa watu wakubwa wa jeshi wanajua haya mambo. Mmojawapo ni IGP Wambura. Wambura ndio Mtanzania aliyekuwa RPC ambaye anajua hawa Chadema walishafanya matukio ya kuumiza na kuteka watu na kuwapiga na kuwatupa Ununio. Wambura akiwa RPC Kinondoni alikuwa anaokoa watu Ununio na kuwapeleka hospitali, kwa anajua. Lakini naomba nikukumbushe, kuna msemaji wa jeshi la polisi ambaye anaitwa Misime, David Misime. Nampongeza sana David Misime kwa sababu Misime huu utaratibu huu wa hawa Chadema kutengeneza matukio anaujua siku nyingi, na ndio maana jeshi limekuwa stable kwa sababu kuna watu wanaojua. Ujue ungekuweka pale kwenye jeshi watu wasioyajua haya wangeona labda Chadema wanaonewa. Sasa nikwambie, ujue mwaka 2012 ambapo ndio Chadema walizindua kampeni ya kuteka, kuua watu, kutengeneza migomo, kuvuruga taasisi za kiserikali, kutengeneza taharuki kwenye misiba mwaka 2012. Kama mna kumbukumbu nzuri ninyi waandishi wa habari, rudi mwezi Agosti kuanzia tarehe 26, nchi yetu ilikuwa na tukio la sensa kuanzia tarehe 26 Agosti mwaka 2012, tukio la sensa nchi nzima lilikuwa linaanza na lilikuwa linahitimishwa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2012. Mwaka huo huo, miezi hiyo hiyo, Chadema wakati wameanzisha mkakati wao wa kuteka na kuumiza watu, walitengeneza mkakati wa Operation Sangara. Kwa leo ndio nawaambia kama mjui maana ya Operation Sangara. Operation Sangara maana pamoja na jina zuri la kwamba ondoa sijui wale watu mafisadi, lakini ukweli ni kwamba ni tukio ambalo lilikuwa limetengenezwa na Chadema kuhakikisha wanaua na kusabotage watu. Na ndio maana kama una kumbukumbu, mwezi wa 9 mwaka 2012, wakati tunaelekea kwenye zoezi la sensa, ile Operation Sangara inatoka mkoa Mara, inakuja inaingia Morogoro, inamuua kijana muuza magazeti Arizona. Kwa sababu jeshi la polisi lilisema kipindi hiki cha sensa, Misime atakumbuka na viongozi wa jeshi la polisi watakumbuka, walikuwepo, wanakumbuka jeshi la polisi lilipiga marufuku mikusanyiko, lilipiga marufuku mikutano, lilipiga marufuku maandamano mwaka 2012 mwezi Agosti. Chadema wakakiuka, wakaenda wakaandamana, wakaingia Morogoro Msamvu pale, wakamuua kijana Arizona.